Ya, sijajua Mwijaku ana nini, lakini unaambiwa Mwijaku bana ameweza kumchana Alikiba kana kwamba show aliyokuwa ameifanya juzi katika sherehe za Simba Day, kana kwamba Alikiba kuna namna ambayo alikuwa amezingua. Utakumbuka Mwijaku siku hiyo ndo aliyekuwa amemleta, naweza nikasema Mwijaku kwa namna fulani hivi katika kupiga show ya Alikiba, Mwijaku ndiye aliyekuja na kigali kidogo hivi, alikuwa amempakiza Alikiba. So Mwijaku kama aliwekwa katika attention fulani ili Alikiba aende kufanya hiyo show na elekee moja kwa moja kwenye stage. Sasa sijajua kwa nini Mwijaku ameweza kumchana Alikiba, lakini kitu usichokijua kuwa kwa sasa Alikiba na Mwijaku ni mtu na bosi wake. Sasa kutoka kwenye ukurasa wa Mwijaku mwenyewe, ye mwenyewe pointi zake ameziita kama fakti. Ameanza kwa kuandika hivi: mapungufu ya show ya Alikiba kwako mfalme, akamtagi official Alikiba, umepata nafasi Simba kwa mara ya pili na umeitendea haki crowd. Moja kati ya vitu vilivyokuangusha ni wewe kufanya mazoezi ya kucheza. Kuna baadhi ya staili ambazo Angel Nyigu alikuwa akizicheza, wewe zilikushinda sana na ukajikuta unawakwepa. Ya akamtagi tena official Alikiba, uliimba vizuri sana ila hukuwatendea haki mashabiki zako pale ulipoanza kukimbia na kuzunguka uwanja na ukasahau kama ulipaswa kuimba sana. SO kwamba kwenye kuimba na kuyapangilia matukio yako yalisimama ipasavyo na uliimba na kuwaimbisha mashabiki wa Simba. Ulitendea haki wimbo wa utu na ule wa Simba mnyama. Umetekeleza majibu yako na umejua wakati gani wa kuingia na kutoka jukwani. Hilo najua liliongozwa na DC Mwijaku. Fuck DC. Japo hata huyo Mwijaku kuna muda alipoteza uelekeo na hisi hana pumzi na akaanza kupiga watu makofi. Amenikwaza na amewakwaza, maana Simba haijithamini. All in all, good job. Hivyo ndivyo alivyokuwa amemaliza Mwijaku. Utakumbuka naye Mwijaku ndo alikuwa mshereheshaji katika sherehe za Simba Day. So nafikiri ni hayo machache tuliobahatika kuwa nayo. So usiache kusubscribe ili wakati mwingine uwe karibu na sisi. Yeah.